Naam, ni katika dawati la michezo la Amare Media jioni ya leo, wakati huu tulivu kabisa, tupo katika soka la Tanzania tukizihusisha timu kubwa kabisa katika viunga vya Kariakoo, yaani Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Na kwa sasa tunajikita sana katika Dar es Salaam Young Africans na tutawazungumzia wahasimu wao katika CAF Champions League preliminary stage, ambapo ni Zalana FC kutoka huko kaskazini mwa Afrika. Wasudani hao wa Yanga watakaopambana na Yanga katika CAF Champions League wanahamia kwa Mkapa sasa kutokana na hali ya kiusalama huko katika nchi yao. Klabu ya Zalana ya Sudan Kusini imewasilisha rasmi maombi ya michezo yao yote miwili dhidi ya mabingwa wa Tanzania Yanga ichezwe hapa nchini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zilizothibitishwa na uongozi wa klabu hiyo ni kwamba wapinzani hao wamewasilisha ombi au maombi hayo kwa mechi zao mbili za hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika zichezwe hapa nchini kama ambavyo kalenda ya mashindano ya CAF inavyoonyesha. Tayari Zalana wameshakubaliwa maombi hayo huku wakitaja sababu kiwa viwanja vyao kukosa ubora na kutumika katika mashindano ya CAF kuwa ndiyo sababu kubwa, lakini pia hali yao ya kiusalama. Zalana ilitakiwa kuanzia kucheza nyumbani kati ya Septemba 9 mpaka Septemba 11, mchezo ambao sasa utapigwa hapa nchini, kisha timu hizo kurudiana tena baada ya wiki moja hapo hapo uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa. Hiyo inakuwa mteremko zaidi kwa Yanga ambao hawatatumia gharama kubwa walizotakiwa kutumia kuisafirisha timu yao, wakibakiwa na kazi moja tu ya kuwatupa nje ya mashindano wa Sudan hao. Endapo Yanga itafuzwa hatua hiyo, itakutana na mshindi kati ya St George ya Ethiopia watakaokutana na matajiri wa Sudan Al Hilal Football Club. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hayo tulitaka kukujuza, na karibu wakati mwingine. Na kama haujawa mwanafamilia wa Amare, tunakuomba usubscribe, yaani utap sehemu yenye maandishi mekundu iliyoandikwa neno subscribe, ili uendelee kuwa unapata taarifa mbalimbali kutoka hapa Amare Media.